Sasa Karen Nyamu, huyo kijana amekufa, enda mnunulie sanduku ufurahie. Enda mnunulie sanduku ufurahie. Mimi nataka nikuambie Karen Nyamu, enda ununulie huyo kijana sanduku ufurahie kwa sababu kifo yake. Tukiingia kwa mambo ya Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mama mjinga sana, mama mwenye ana akili. Mkikuyu mwenzako anahangaika, mwezi msaidia. Saa hii amekufa ndio unamwambia unataka kumpatia pikipiki. Alafu unapata Wakikuyu wengine wanasema ati Obinna ndiye ameua huyo kijana. Nataka nikuambie kitu moja. Obinna ingekuwa naua watu, hata sisi tumeenda kwa Obinna angekuwa ametuua. Kwa nini sisi tushaenda kwa Obinna, kwani tujakufa?
Eyawa.
Nataka niwaulize swali. Nyinyi mnasema Obinna ameua huyo kijana. Obinna ako na pesa inatoshana aje? Obinna ako na magari mangapi? Wewe sasa Obinna huyo kijana mdogo kama ule anataka nini kwake? Na Obinna ni mtu alishatengeleza. Obinna amementa watu wengi, amementa madam wa Facebook, dem wa Facebook. Nikuulize swali, angekuwa mtu ako na roho mbaya, sangeua dem wa Facebook. Nataka niwaambie kitu moja, viongozi wenye tunachagua ubaya wa viongozi hapa Kenya wanataka kusaidia mtu kama ako kwa sanduku. Sasa Karen Nyamu, huyo kijana amekufa, enda mnunulie sanduku ufurahie. Enda mnunulie sanduku ufurahie. Mimi nataka nikuambie Karen Nyamu, enda ununulie huyo kijana sanduku ufurahie kwa sababu kifo yake. Mimi nataka kusema hivi, Karen Nyamu hapa hata wine mrefu, sidhani kama utakuwa namba 2.
Eyawa.
Utakuwa namba 16. Nakuambia wewe ni flower girl William Samoei Ruto, na sisi flower girl wa William Samoei Ruto wote tunawasafirisha kwenda kukaa na Ruto wako kwa nyumbani. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niwaambie kitu moja. Mimi mnaniona hapa, mimi nimelelewa na Muhindi. Mimi nilitoka tu shule hivi nikachukuliwa na Muhindi. Mimi nilifanyishwa na Muhindi kazi, lakini hata kununua kiatu ya 1000 ilikuwa inanishinda.
Eyawa.
Sikudanganyi. Hata sasa hivi beta sifanyi kwa Muhindi, navaa mzuri. Kwa Muhindi utatembelea kiatu moja, na kwa Muhindi utaenda kazi, uwezi panda gari. Watu wote wanafanya kwa Muhindi. Ukipata mwenye anapanda gari, huyo ni mtu anaibia Muhindi, ama ni huyo mtu mwenye amewekwa kama mtu wa store, ama huyo mtu ni mwenye amewekwa ni kama yeye ndiye ana supervise watu. Lakini kama wewe umeandikwa kazi kwa Muhindi, ndugu yangu, hata kwenye una nyumba. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilifundishwa kazi kwa Muhindi, mimi nimefundishwa panel beating, mimi nimefundishwa painting, mimi nimefundishwa kuchoma. Najua hizi kazi zote. Lakini mimi kama Kidero Jasuba niliona ni mwisho. Wewe unajua hizo kazi zote, lakini pesa unapatiwa ni 15,000. 15,000 unataka kukatwa NHIF, NSSF, good conduct. Unataka mama ule mama mwenye mwingine, mama chakula amekaa pale kwa mlango, anakungojea, anakuuliza si ulikula mwezi mzima. Unataka kumwachia hapo 5,000. 5,000 umebaki na 10,000. Wamekata vitu imebaki na 7,000. 7,000 unataka kulipa na rent yako. Ndugu yangu, mama sukuma na kungojea pale kwa kijiji. Ndugu yangu, utabaki na nini? Utabaki na makende tupu ikihang kwa longi yako.
Eyawa.
Ndio kwa sababu unapata mtu amefanya miaka 20, huyo mtu hana nyumba, kusomesha mtoto pia ni shida. Ndio kwa sababu unapata mtu amezeeka hapa Nairobi, akipata mshahara kidogo asomeshe mtoto, huyo mtu atakufa na stress. Alafu kitu kingine, kabila yenye imeharibu industrial area ni Wakamba. Ati Mkamba yeye, wewe ukienda useme wewe ni fundi, unalipwa 30,000. Mkamba anaambia Muhindi naweza leta ule mtu mwenye anaweza lipwa 15,000 ama 10,000. Naenda kuleta Wakamba wengine. Sasa wewe ukiambia Muhindi kuongeza mshahara, Mkamba anakuambia unamwambia unataka 30,000, anakuambia hiyo 30,000 naenda kuleta Wakamba tatu hapa Mlolongo. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama uongozi mbani, uongozi ya Muhindi, Muhindi arudi kwa aende anyanyaza watu wa kwao. Sisi tumenyanyaza na Wahindi ya kutosha. Muhindi ni mtu huwezi tajirika, ni Muhindi ni mtu huwezi vaa hata kiatu 1,000. Unatembea hadi kiatu hadi soli inazeeka. Wewe nataka niwaambie mandugu zangu, mtu mwenye hajaandikwa kwa Muhindi ni hatu ndio, kwa sababu anaongea watu Wahindi ni wazuri. Siku ataandikwa kwa Muhindi, atajua kwa Muhindi si mali ukae. Ukipata mwanaume amekataa kwenda kuandikwa kwa Muhindi, ndugu yangu, mimi kabla nakujanga hapa kwa bunge last year, kabla sijazika, nilikuwa nafanya kwa Muhindi. Muhindi alikuwa ananilipa 800.
Lakini mimi nilikuwa namuibia, akanilipia, akanipatia 800 namuibia 1000. Sidanganyi, mimi nilikuwa namuibia kwa sababu ni mjaluo mjanja. Muhindi ukitaka kusurvive, iba. Usipoiba utakufa maskini, ndugu yangu.
Yawa.
Muhindi ni mtu anapenda kutumia watu vibaya. Unafanya kazi kile ikibaki kidogo anakuambia anasimamisha watu. Wewe unasimamisha, unataka kuwa kwa mlango ndio kutafuta kazi. Mimi nataka niwaambie, sisi tumechoka ni uongozi wa muhindi hapa Kenya. Unapata wako na makampuni mingi na wewe mwenyewe unaenda kazi miaka nenda miaka huna kazi. Mimi nataka kusema hivi.
Kuongele.